La Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Ni matumaini yangu umzima wa afya popote pale ulipo unaponitazama kupitia Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Basi leo ni furaha iliyoje kwa watazamaji wetu, kwani ni ile siku ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa hamu kabisa, siku ambayo tunaadhimisha ama tunafanya adhimisho la tamasha kubwa kabisa Tanzania, na lakini pia nje ya Tanzania. Watu wataendelea kutufuatilia kupitia matangazo yetu yatakayokuwa yanakurukia moja kwa moja kupitia Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Basi leo tamasha la FFC 2024 linafanyika hapa katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center hapa Posta, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na leo nikujuze tu kidogo kuhusu FFC. Pengine unajiuliza nini FFC ni nini na kwa nini FFC? Basi kifupi ni kwamba FFC ni kifupi cha Flying Family Choir. Huo ni mjumuisho wa kwaya mbalimbali kutoka madhehebu tofauti tofauti, ikiwemo kwaya za kanisa Katoliki, kwaya kutoka dhehebu la Lutheran, KKT, Anglikana na madhehebu mengine yote ambayo kwa pamoja tunaunga umoja wetu katika kumsifu na kumtumikia Yesu Kristo, ambaye kwa namna kipekee kabisa mwezi huu Disemba, mwezi wa 12 tarehe 25 tunashangilia ama tunamfurahia mtoto Yesu anapozaliwa na Mama Bikira Maria. Basi kila mwaka tunafanya kumbukizi hii, na kwa namna ya pekee kabisa mwaka huu 2024 Bwana Yesu Kristo anatimiza miaka 2024 tangu kuzaliwa kwake. Maana baada ya Yesu Kristo kuzaliwa ndipo tulipoanza kuhesabu mwaka wa kwanza mpaka leo hii tunafikia mwaka wa 2024. Basi kwa namna ya pekee kabisa kikundi hiki ama umoja huu wa kwaya kutoka madhehebu mbalimbali ambao tuko pamoja wanajiita FFC, yani Flying Family Choir, wanaungana kwa pamoja katika kufanya uinjilishaji wao kupitia nyimbo mbalimbali za kumsifu Mungu kuelekea sikukuu za Noel. Basi kwa namna ya kipekee kabisa tutapata kusikia machache kutoka kwa wahudhuriaji waamini mbalimbali kutoka madhehebu mbalimbali. Tutawasikia nini matamanio yao katika tamasha hili, na pengine walishawahi kuhudhuria matamasha mengine mbalimbali yaliyoandaliwa na FFC. Basi tutapata kusikia machache kutoka kwao, na baadaye tutapata wasaa wa kusikia mengi zaidi kutoka kwa viongozi ama waandaaji wa tamasha ile FFC. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kwa faida ya watazamaji wetu ambao wanakutazama kupitia Jugo Media, Injili kiganjani mwako, tukutambue kwa majina yako na nini hasa kimekusukuma leo hii kushiriki tamasha ile FFC 2024 hapa Mwalimu Julius ukumbi huu.
Asante sana. Mimi naitwa Winifrida Michael, nimetokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninapenda kuja kushiriki tamasha hili. Kwanza ni mwisho wa mwaka, alafu ni msimu wa sikukuu. Sasa kama ni msimu wa sikukuu, ni vizuri pia kuungana na wenzetu ambao wameandaa tamasha hili, kwa sababu linakusaidia pia, unaweza kurelax, kuondoa stress za mwaka na mambo kama hayo.
Hongera sana. Basi kwa kifupi zaidi waambie waamini kutoka madhehebu mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kushiriki tamasha hili, nini unawaambia pengine mwakani na waweze kuja kuhudhuria?
Mimi nawaambia kwamba kwa kweli kushiriki tamasha la FFC ni kitu kizuri sana. Kwanza kinakusaidia, unaweza kujifunza na kumtambua huyu Mungu ni nani unayemwimbia. Haina dhehebu, haina ubaguzi wowote ule. Kwa hiyo mtu yeyote yule, yani mwaka kesho msipange kukosa, panga yote, andaa bajeti. Katika bajeti yako ni miongoni mwa kusherehekea, kufurahia na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka yote, yani mwaka mzima mpaka mwezi wa 12, sio mchezo.
Basi asante sana na nikutakie tamasha jema. Mungu akubariki sana.
Kwa majina anaitwa Rita Ephraim. Ambacho kimenifanya niweze kuja hapa, ninapenda kuimba, ninapenda kusikia sauti nzuri zinameremeta zinazotoka kwa bashasha. Kwa hiyo nimekuja hapa kushiriki ili kuziona hizo sauti na watu ninaowapenda sana wanakuwa wanaimba pale.
Na hili ni tamasha lako la ngapi kushiriki tangu FFC wameanza kuandaa matamasha haya kwa ajili ya kuelekea sikukuu za Noel?
Hili ni tamasha yangu la kwanza kushiriki hapa. Sijawahi nimekuja kuisikia FFC this year actually. Kwa hiyo nina furaha kuwa hapa. FFC is a good like choir, something like that. So kwa wote ambao hamjafika hapa, hamjaweza kufika, wanajulikana, wanapatikana, wanafanyaga mazoezi I think Oyster Bay St. Peters. Ni watu ambao wanakaribisha watu wenye sauti zao ili tuje tu wamwimbie Mwenyezi Mungu kwa upendo na bashasha. Kwa hiyo popote mlipo, kwa kweli through Jugo Media I think mtaweza kusikia kwamba, and I think mnawarusha live, right? Mtawarusha, yes.
Kwa hiyo sikilizeni hizo sauti, mkipenda mwafollow, then like, subscribe.
Asante sana, nikutakie masherehesho mema ya tamasha hili la FFC.
Asante.
Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera sana kwa kushiriki tamasha la FFC 2024.
Nashukuru sana, it was amazing.
Amina. Basi kwa faida ya watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kupitia Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, tukutambue kwa majina yako na wewe ni nani ndani ya FFC.
Kwa majina naitwa Eric Noel. Mimi natokea Poundest General Trading. Sisi ni sponsor wa baadhi ya vitu ambavyo vimesaidia katika event hii ya FFC siku ya leo. Nashukuru sana.
Asante sana. Basi kwa namna ya kipekee kabisa nikualike kuambia neno moja wale ambao Wakristo wote ambao kwa namna moja au nyingine walitamani kushiriki pamoja nasi siku ya leo, lakini kutokana na sababu ambazo pengine ziko nje ya uwezo wao wameshindwa kushiriki. Nini neno lako kwao?
Kitu cha kuambia, wamemiss kitu kikubwa sana, na pia leo ilikuwa siku yenye furaha na baraka tele mbele za Mungu, kwa sababu tumekuja kumsifu Mungu na tumemuona, na kuambia tu next time wasipange kukosa, wajiandae mapema na wafike siku ya leo, waje wabarikiwe na waje waone uimbaji wa ajabu. Watu wamejaliwa sauti, watu wamejaliwa vocal, waje wamuone Mungu akionekana.
Wenyewe wanawaita waimbaji nguli, au sio?
Wao ni waimbaji, ni malaika. Uimbaji ni wa hatari sana.
Amina sana. Basi nikushukuru sana na Mungu akubariki. Amina.
Kwa majina anaitwa Haika Kimambo, ni mwimbaji katika Kundi hili la FFC.
Hongera sana. Basi kwa faida ya wale ambao pengine wamekosa kushiriki pamoja nasi, utuimbie kidogo tu, tuwape kionjo wale ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kushiriki pamoja nasi.
Tufurahi sana wanadamu, tufurahi wote, tufurahi. Mungu Baba ameitimiza ahadi yake kwetu sisi kutupelekea mkombozi, tuimbe wote haleluya.
Hongera sana.
Asante.
Basi neno moja kwa wale ambao pengine wameshindwa kufika siku ya leo, nini unawaambia kuhusu tamasha ambayo tunalitarajia hapo mwakani?
Yaani aliyekosa siku ya leo amekosa kitu cha maana sana, amekosa uhondo. Jitahidi mwaka unaokuja 2025 ushiriki tamasha hili, litakuwa ni babu kubwa zaidi ya hili.
Amina. Hongera sana na Mungu akubariki. Amina.
Kwa majina naitwa Ian Emmanuel Blasio, ni mwimbaji wa kwaya ya Flying Family Choir na naimba sauti ya nne almaarufu kama bass. Kwa hiyo yeah, tulikuwa tuna shughuli yetu hapa na nimefurahi ujio ulikuwa ni mkubwa na tunamshukuru Mungu kwa kilichotokea, lakini pia hata kwa kuwepo hapa kwa sasa hivi. Kwa hiyo yeah, asante.
Kwa sababu umesema ni mwimbaji tena unaimba besi, basi kwa faida ya watazamaji ambao walitamani pengine kuisikia hiyo besi, waburudishe kidogo hata kwa sekunde kadhaa tu kwa wimbo wote ule ambao ni pendwa kwako.
Sawa. Come let us sing, come let us sing unto the Lord. Come let us sing unto the Lord. Let us make a joyful noise and show ourselves glad in him with psalms.
Asante sana, japo mwenyewe umeniacha njia panda, sijaelewa hata kidogo.
Ni unasema come let us sing, ya kwamba njoni tuimbe mbele za Mungu na tujionyeshe kwake ya kwamba tuna furaha na tuna machangamko kwa nyimbo na zaburi.
Basi amina, hongera sana, na hata sauti kweli ni wezi, hata mimi nimeisikia. Basi neno moja kwa watazamaji ambao pengine wangetamani kulisikia kutoka kwako kwamba kwa sababu wameshindwa kushiriki, basi nini wito wako kwao ili waweze kufika tamasha ambayo tunaitarajia hapo mwakani?
Personally ninachoweza kusema kwamba kwa Tanzania hii pia ni fursa nzuri ya nyimbo za classical, lakini not only classical, ni ile aina muziki ambayo imetulia na pia ni miziki mizuri. Kwa hiyo it's an opportunity, japokuwa ni miaka mingi kwa sasa hivi tumefanya mwaka wetu wa 6. Kwa hiyo mkipata nafasi kwa mwakani pia inakuwa ni vizuri pia na kutuunga, but sio kwamba unakuja zinu unakuja labda unachukua 2 tickets ama unakuja panel, you are supporting the family, you are supporting the choir, but also you are getting healed by the classical music and good things from good people. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hiyo next time usikose.
Amina. Watazamaji, next time tusikose. Basi asante sana na Mungu akubariki.
Mimi naitwa James Bertram, ni mtunza hazina wa Flying Family Choir. Kwa kweli kilichofanyika leo, Mungu ametukuzwa kwa viwango vya juu. Kama ambavyo mmeona, mwaka huu umekuwa ni mwaka wa kitofauti kwetu. Tunajihisi ni kama wenye bahati ya kipekee. Toka tumeanza matamasha mwaka 2018 hatujawahi kuwa na uwepo wa maaskofu katika madhehebu yote matatu ambayo FFC inajumuisha, yaani maaskofu kutoka upande wa Anglikana, maaskofu kutoka upande wa Roman Catholic na maaskofu kutoka upande wa Lutheran Church. Nimekuwa ni usiku wa kipekee, nyimbo zimeimbwa, lakini kubwa zaidi ushiriki wa watazamaji umekuwa mkubwa sana, ambao umekuwa ukikua siku hadi siku. Kwa hiyo tuna jambo la kumtukuza Mungu, tuna jambo la kumshukuru Mungu. Tunatamani mwaka unaokuja 2025 ukawe ni mwaka wa kipekee zaidi. Lakini pia tunawashukuru nyinyi Jugo. Ni mara ya kwanza mnaanza kufanya kazi pamoja na sisi. Kwa kweli Mungu awabariki. Naomba muendelee kufanya kazi na sisi. Mtakachohitaji mashirikiano aina yote, sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja na Jugo. Mungu awabariki sana.
Amina. Basi tunashukuru. Basi nikualike kuambia neno moja Wakristo wote ambao kwa namna moja au nyingine walitamani kufika leo kushiriki pamoja nasi lakini wameshindwa. Nini unawaambia tunapoelekea hapo mwakani? Najua kila mwaka tunafanya hili tamasha. Kwa nini unawaambia ili mwakani nao wasiweze kukosa kitu kizuri kama hiki?
Kikubwa tu ambacho nina uhakika, mwakani tutafanya tamasha zuri bora zaidi, na maandalizi sisi huwa tunaanza mapema. Kwa hiyo mwakani tiketi tunaweza tukaanza kuuza kuanzia mwezi wa 9. Kwa namna ambavyo nilivyoona mwaka huu, mwakani watu wajipatie tiketi zao mapema sana. Lakini kwa ambao wameshindwa kushiriki kwa namna moja au nyingine, kuna ambao walinunua tiketi kwa sababu mbalimbali wameshindwa, kuna wengine hawakuweza kununua tiketi kwa sababu mbalimbali. Watapata hizi baadhi ya nyimbo kwenye channel zetu za YouTube account, lakini pia Instagram page na Facebook page. Tutajitahidi kuziweka vizuri ili waweze kuziona kwa sehemu, lakini mwakani wasikose. Tiketi zetu zitapatikana katika vituo vyote ambavyo tumekuwa tukiuza mwaka huu. Tunashukuru sana.
Amina, asante sana na hongereni sana. Asante.
Naitwa Aina Mringi Foya, ni mwenyekiti wa kwaya Flying Family.
Hongera sana mwenyekiti. Basi kwa vile wewe ni mwenyekiti naamini unayafahamu mengi zaidi kuhusu FFC. Basi kwa mtazamaji ambaye pengine ndo kwanza leo anaisikia FFC au anatamani kujua hiyo FFC ni nini na kwa nini FFC, basi kwa sekunde kadhaa tu kwa faida ya watazamaji wetu.
Asante. Kwaya Flying Family au FFC kwa kifupi ni kwaya ambayo tumejiunga kwa ajili ya ni ecumenic kwaya ambayo tunafanya huduma ya kuunganisha madhehebu yetu ya Kikristo, na nia yetu ni kukutana kwa njia ya kuimba. Kwa hiyo kama hivi siku za Christmas tunaweza kukutana pamoja bila kujali kwamba wewe ni dhehebu gani, kwa sababu tunajua wote Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili yetu sote, bila kujali kwamba amezaliwa kwa Mluteri, amezaliwa kwa Mwanglikana, kwa Mkatoliki, hapana, amezaliwa kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo sisi tumechagua kuimba kumwakilisha au kuungana kwa njia ya kuimba bila kutegemea tofauti zetu, kwa sababu pengine hata wewe unaweza kuwa sio dhehebu langu, lakini wote tunajua Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili yetu. Na kwa hiyo sio kwa ajili ya Christmas tu, ni kwaya ambayo tumekuwa tukikutana mara nyingi kufanya mazoezi ya kawaida, kufanya matendo ya upendo na shughuli nyingine za kijamii. Lakini tumeona labda kwa sababu tunahudumu kwenye makanisa tofauti, tutafute mahali ambako sasa tunaweza kukutana wote. Na ukiangalia kwa bahati nzuri mababa wa makanisa yetu wameikubali huduma yetu na wanatusapoti na wanatutia moyo. Hata ukiangalia tamasha la leo wamehudhuria. Kwa hiyo ni huduma ambayo tunafurahi kwamba hata mababa wetu wa kiroho wanaiona ni huduma ambayo inaweza ikatuunganisha sisi na hata ikatuunganisha makanisa yetu pia.
Amina sana, na Mungu awabariki kwa utume huo wa uinjilishaji kupitia nyimbo. Basi la mwisho kabisa kwa wenzetu ambao wameshindwa kushiriki leo, unawaambia nini ili mwakani wasiweze kumiss kitu kizuri kama hiki?
Ninawakaribisha kwa kweli, kwa sababu wengine pengine hawajatufahamu vizuri, lakini kwa njia hii waweze kuona kwamba ni mahali ambapo unaweza ukatoka na familia. Watu wengi siku za Christmas wanatoka wanaenda bichi, wanaenda mahali kadhaa kadhaa na familia zao, lakini hapa ni mahali ambapo mnaweza mkakutana, utakutana na marafiki, utakutana na uso wa Mungu, kwa sababu sisi tunaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Ni mahali ambako ni sahihi kabisa kukutana kipindi cha sikukuu kama hizi.
Amina. Basi asante sana na Mungu awabariki na niwatakie utume mwema kwa niaba ya timu nzima ya Jugo Media. Amina.
Mimi naitwa Innocent Fundisha, ni mwalimu lakini pia ni mwenyekiti mstaafu, lakini mimi ndo mwenyekiti wa maandalizi ya tamasha kama hili. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mambo yameenda vizuri, tumejiandaa, tumewaita watu wamekuja, tumeandaa nyimbo zimeimbika, tumeimba, mambo yameenda vizuri. Wageni wamekuja, maaskofu wamekuja kutoka makanisa yetu yote, Anglican, KKT, Roman Catholic, wote wamekuja. Kwa hiyo mambo safi. Zipo, watu wanakula, wanakunywa, wanaenjoy, kila mtu yuko na amani.
Hongereni sana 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 sana. Basi kwa namna ya kipekee kabisa, kwa sababu hii tunafunga mwaka, lakini mwakani tunatarajia tuwe na tamasha kubwa zaidi ya hili. Basi wito wako kwa Wakristo wote ambao kwa namna moja au nyingine leo wameshindwa kushiriki, nini unawaambia ili mwakani wasimisi kitu kizuri kama hiki?
Ya, kama ambavyo tulikuwa tukiwaeleza watu waje waone wenyewe. Kwa hiyo tunaamini wale wanaokuja kila mwaka kama hawa waliokuja sasa watakuwa mabalozi wazuri Kwa kuambia ni kitu kizuri, twende tukaone. Kwa hiyo tunaamini mwakani huku itakuwa mdogo, tutahama hapa. Asante sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Basi leo tulikuwa katika ukumbi huu wa Julius Nyerere International Convention Center hapa Posta, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na kwa namna ya pekee kabisa wanakwaya kutoka kwaya ya Flying Family leo wamefanya tamasha lao la kufunga mwaka, tamasha la kukaribisha sikukuu za Noeli. Kwa namna ya kipekee kabisa tamasha hili limehudhuriwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Sajini. Basi pamoja naye Mheshimiwa Sajini ameambatana na maaskofu wasaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, akiwemo Askofu Stefano Lameck Musomba wa SA pamoja na Askofu Henry Mchamungu. Hao wote kwa pamoja ni maaskofu wasaidizi kutoka Kanisa Katoliki, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Pamoja nao ameambatana Askofu Dr. Mbilu, askofu kutoka kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, pamoja na mapadri akiwemo kansela wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padri Mpwaji. Sambamba naye ameambatana pamoja na maaskofu. Nyuma yao kuna Padri Joseph Mosha pamoja na mapadri kutoka parokia mbalimbali na viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali ikiwemo KKKT pamoja na Anglican. Basi wote kwa pamoja wamepata wasaa kushiriki tamasha hili la kuelekea sikukuu za Noeli pamoja na Flying Family Choir. Basi kwa namna ya kipekee kabisa tunawapongeza FFC kwa kuandaa tamasha hili ambalo kwa namna ya kipekee kabisa wamefanya uinjilishaji wao kwa njia ya nyimbo. Basi tunawaalika Wakristo wote hapo mwakani, FFC wanafanya tamasha hili kila mwaka. Basi tunawakaribisha kama ambavyo tumesikia hapo nyuma viongozi mbalimbali wamewaalika, lakini pia tumesikia kutoka kwa waamini ambao wamehudhuria tamasha hili. Mazuri mengi yametukia huko ndani. Zaidi ya yote tunawatakia heri na baraka nyingi sana wanakwaya wote wa FFC, waimbaji nguli wa nyimbo za kanisa. Basi niwatakie wana FFC baraka tele na neema nyingi katika utume huu wanaofanya, na Mungu azidi kuwabariki na kuwaneemesha siku zote za maisha yao. Asante sana. Timu nzima ya Jugo Media ilikuwepo hapa na mimi ninayekutangazia hapa, jina langu ni Yuventa Mahela. Sambamba nami nyuma ya kamera niko naye Ben Kiko almaarufu mzee wa swali moja, jina lake kamili ni Levocatus Ludovic, na hii ni Jugo Media, Injili kiganjani mwako.